Na mtazamaji, waziri wa biashara na uwekezaji Moses Kuria amesema katu hataomba msamaha kufuatia matamshi yake dhidi ya vyombo vya habari. Matamshi ambayo yamesababisha ukosoaji mkali kutoka kwa Wakenya na wamiliki wa vyombo vya habari. Na Kuria ambaye alizungumza na wanahabari katika majengo ya bunge baada ya kufika mbele ya bunge la Seneti ili kujibu maswali kutoka kwa maseneta, alitetea matamshi yake akisema baadhi ya vyombo vya habari humu nchini vimekosa maadili na kwamba aliyotamka ni kweli. Aidha, maseneta wa upinzani kupitia kiongozi ulio wachache seneta wa Nairobi Edwin Sifuna walimtaka Spika Amason Kingi kutomruhusu Kuria kuhutubia kufuatia matamshi yake ya kwa umma licha ya kuwa afisa mkuu serikalini.
Licha ya kukashifiwa vikali na vyombo vya habari kwa matamshi yake, waziri wa biashara na uwekezaji Moses Kuria ameshikilia msimamo kuwa katu hataomba msamaha kwani matamshi yake hayakuwa na neno.
I am not apologizing. First, they should apologize to Gerard and I, whom they have threatened to fire just for wanting to write an article that is balanced.
Akizungumza leo hii baada ya kufika mbele ya bunge la Seneti ili kujibu maswali kutoka kwa maseneta, Kuria ameyatetea matamshi yake akidai kuwa baadhi ya vyombo vya habari vimekosa maadili na kwamba aliyoyatamka ni kweli.
My friend, I've been a media owner before. I've been a writer in your newspapers and all that before. There's nobody who is pro-media more than me. But I know the difference between media and what Thomas Baldwin called the prerogative of the harlot, the exercise of power without responsibility. Thank you.
Waziri, one final question.
Ni swala hili tu lililopelekea maseneta wa Azimio kuondoka kwenye kikao cha awali baada ya spika wa Seneti Amason Kingi kudinda kuidhinisha mjadala wa matamshi yake dhidi ya vyombo vya habari kujadiliwa.
The Speaker, for the dignity of this House and for the dignity of public service, the Speaker, it will be wrong that a minister, a public servant who is facing a motion of censure gets the privilege of addressing this honorable House on any matter touching on his docket. The Speaker, I want to make full disclosure on the floor of this House that Honorable Moses Kuria is a personal friend of mine. But when it comes to matters of public service, the Speaker, friendships take a back seat.
Now, as far as I'm concerned, I have not seen the proposed motion that Senator Sifuna has submitted on. And therefore, having not seen this proposed motion,
Viongozi wa Azimio wakisema kuwa kuzuiliwa kwa bunge la Seneti kujadili mswada wa iwapo Waziri Kuria ana maadili tosha kufika mbele yao ni jambo lililotumiwa kumsafisha waziri huyo dhidi ya matamshi yake ambayo yanazidi kukosolewa vikali.
And my fear is that the CS is going to use this privilege of appearance before the Senate to cleanse himself of the accusations that are contained in that motion. Therefore, Mr. Speaker, we in the minority side are objecting to his presence in this House, and we would seek your direction on whether or not his presence here today prior to the dispense of this motion would be prejudicial to the same motion.
Ila licha ya matamshi yake yanayoonekana kukandamiza uhuru wa habari na licha ya matamshi hayo hayo kukashifiwa vikali na baadhi ya viongozi na hata mashirika mbalimbali, Waziri Moses Kuria ameshikilia msimamo kuwa hakukosea jambo na wala hataomba msamaha. Mengi yakiibuliwa kuhusu maadili yake, vilevile vigezo vya kuwa kiongozi. Faith Kaulu, Dira ya Hope.
Waziri, one final question. Before you, one final question.